Dakta imegonga 6 dhuhuri Afrika Mashariki, Jumatatu teule tarehe 11 mwezi Septemba. Uhali gani hapo ulipo? Mimi mzima buheri wa afya. Waswahili wanasema heshima si utumwa, na heshima hii ndiyo waitakao viongozi wa ODM. Kufikia sasa wabunge watano chao kimotoni, wawakilishi wadi watano kutoka Kisumu pia nao wamepokonywa uteuzi wao. Kunani? Ni adhabu na ghadhabu ya vyama ndani ya chama cha ODM, ambapo kinara wa chama hicho Raila Odinga ameyanyosha makali na kutoa kucha zake kuwalainisha wanaounga mkono chama hicho. Ndio mdahalo wetu siku ya leo kwenye Sera, Siasa na Uongozi. Kama ilivyo ada, kila Jumatatu tunakuletea haya na mengineyo mengi katika mdahalo wetu, na pia taarifa ambazo zinagonga vichwa vya habari siku ya leo. Mimi naitwa Lofty Matambo, karibu. Nitakuwa na kujuza wageni wangu siku ya leo kuchambua hili muda si mrefu, lakini pia nitakuwa maeneo mbalimbali na wanahabari wetu kuzungumza na wewe ambaye ni mfuasi wa chama kimoja au chengine, iwapo unahisi ni vyema. Na swali letu mtandaoni siku ya leo tutakuuliza, je, ni vyema kwa vyama kuwaadhibu hawa wabunge waasi chamani ama wawaache watekeleze wajibu wao wa kidemokrasia? Je, ni vyema wabunge waasi chamani kuadhibiwa ama waachwe huru, huria, watekeleze wajibu wao wa kidemokrasia? Zungumza nami @LoftyMatambo, @NTV Kenya kwenye mitandao ya kijamii, alama ya reli ikiwa ni NTV Sasa. Jumbe zako nazithamini sana na nitakuwa naziangazia mwanzo mwisho. Namtarajia Mary Ariviza ambaye atakuwa anajiunga nasi kwa njia ya mtandao. Huyu alikuwa mbunge wa ODM katika kaunti, alikuwa mwakilishi wa kunradi wa chama cha ODM hapa Nairobi, atakuwa anajiunga nasi, yupo tayari. Lakini pia studioni amekaa Evelyn Ogendo ambaye ni mchambuzi wa siasa na masuala ya uongozi kuangalia hili lote. Tutakuwa tunazungumza mengi kabisa. Pia tumemtarajia mbunge Toroitich ambaye alikuwa anafaa kujiunga nasi, Timothy akiweza pia atakuwa anatuambia yeye anahisi vipi kama mbunge wa Kenya Kwanza. Ila kwa sasa tuende mashinani, na wa kwanza kujiunga nasi ni Zakias Mwasame. Mwasame huyu yuko Kakamega na anasema na wananchi, manake baadhi ya wabunge wametoka katika eneo la Nyanza Magharibi ambao wamechapwa kiboko cha ODM. Wanasemaje wananchi? Fimbo ya ODM endelee kuchapa ama wanahisi kwamba wabunge wao wameonewa?
Hisia hapa Kakamega, Lofty, ni kinzani. Kuna wale wanaosema ndio wapate adhabu kwa sababu kila mtu anapofanya bidii lazima azawadiwe, na kwamba zawadi ya walioasi mienendo ya chama lazima wapate zawadi. Zawadi ni kuweza kupigwa kiboko. Lakini kuna wale wanaosema hapa ni Kenya ni demokrasia na sharti waweze kupewa nafasi ya kujieleza. Kumbuka hapa Kakamega ni mojawapo ya ngome ya kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga, kwa sababu hapa chama cha ODM kilivuna pakubwa katika uchaguzi mkuu uliopita. Nazungumzia hapa gavana ni wa chama cha ODM, mwakilishi wa kike ni wa chama cha ODM, na vile vile wabunge 10 kati ya 12 ni wa chama cha ODM. Kwa hiyo nikizungumzia ufuasi wa chama cha ODM hapa Kakamega ni mkubwa sana. Lakini kwa ufupi nitazungumza na wenyeji hapa kuwatupa maoni yao kuhusiana na swala hili. Je, wale wabunge walioenda kushika mkono wa Rais William Ruto wanafaa kuadhibiwa ama waachwe huru? Karibu sana katika NTV kaka. Labda hisia zako kuhusiana na swala hili ni zipi? Kwa
Kwanza ndaanza na kujitambulisha. Mi naitwa Msungu Ngaira, niko mkaaji wa Kakamega.
angalia kule.
Mimi nitasema kwanza, hao wabunge hakuna kosa lolote wamelifanya. Kenya ni moja. Hatuwezi sema Kenya ni moja na tunaanza kujiwekea misingi. Misingi inatokea tu wakati wa uchaguzi. Uchaguzi ukishapita, lazima wafanyie Wakenya wote kazi. Sasa wale wabunge ambao walienda kwa rais kwenda kuwa na mazungumzo na rais, mi nawaunga mkono, kwa sababu lazima tukuwe watu wa kusema ukweli. Resources ni chache, na kama ni zichache na zitoshi. Sasa wewe ukikaa huku nyuma hakuna vile utapata hizo resources, utapata ile normal share, but kuna ile extra share yenye lazima uende uitafute. Na hao watu ambao tukisema tunaongelea demokrasia, tuache kukua watu wenye tunaitanga hypocrites. Hata Yesu alisema watu wagumu sana kudili nao walikuwa ni hypocrites, kwa sababu wakuu wa hizi chama wanakutana usiku Mombasa. Mbunge akienda mchana State House amefanya makosa, lakini akienda usiku Mombasa kuwa na majadiliano amefanya vizuri. Sio ni kututapeli kama sisi wananchi. Tunasema vizuri, Kenya ina viwango vingapi? Vitatu.
Kuna judiciary, kuna executive na legislation. Sasa lazima zote zifanye kazi pamoja. Hao wabunge wakikuwa parliament wana legislate sheria ambazo zinatugovern ni sisi, si za ODM, si za Jubilee, si za Kenya Kwanza. Na rais ni mmoja. Rais anapokusanya ushuru, anakusanya ushuru ya Kenya mzima. Sasa wabunge wako na kila haki la kuenda kumuongelesha, kumwambia matatizo ya wananchi wake. Tuache hii mambo ya kukula kona kona. Wewe unataka ukuwe wa kwanza kwenda kusema, lakini mwingine akisema ni vibaya. Sasa hiyo mimi siungi mkono hata kidogo.
Asante. Kuna mwingine kwa dakika moja tu, kwa ufupi, jina lako alafu tueleze.
Mimi naitwa Isaac Otiende nikiwa ni mkazi wa hapa Kakamega. Jambo la kwanza ni kinaya kwa chama cha ODM kujaribu kuwafukuza wabunge watano kutoka katika maeneo ya Luo Nyanza, ilhali ni wabunge wengi sana wa ODM ambao wanaonekana kufanya kazi na rais aliye mamlakani. It is ironical, sio sawa. Jambo la pili, the process and the procedure, Bwana Mwasame. Ikiwa chama cha ODM hakitafata the process and procedure ya kumtimua kiongozi aliye ndani ya chama, it is an exercise in futility. Number one, kwa hawa wabunge kuonekana kukutana na mheshimiwa rais sio kosa. Kosa ni wangelionekana wamevaa jacket za Kenya Kwanza, wamevaa kofia za Kenya Kwanza, hapo utasema hao viongozi wamegura chama. Lakini kwa kukutana na rais, they are within their rights, na hiyo ndio intention ya protection.
Alafu kuna mmoja hapo la huyu kwa mwisho tafadhali, labda kwa ufupi tu. Hebu tueleze, unadhani labda hawa wabunge watano na wale mawakilishi wali walifanya makosa?
Ndugu yangu Mwasame, majina naitwa Owen Msoma, nikiwa mmoja wa coordinators wa Kakamega ODM. Kwanza nitasema ya kwamba baba atoe makucha kabisa, kwa sababu Kenya hii tulikuwa na ile inaitwa Political Parties Act ambayo wabunge wote walisaini. Political Parties Act section 14 inasema ya kwamba mtu yeyote ambaye anaunga ama anafanya kazi na vyama ambavyo havikumpigia kura inafaa ajitoe, akae kando, turudi kwa debe. Ni uchungu wakati sisi wananchi tulikuwa tunang'ang'ania ama tunagombania wale watu ambao walikuwa wanagombea viti wapate viti kwa vyama vyetu, alafu wanafika pale mbele wanaenda kinyume na kile ambayo tulikuwa tunatarajia. Ni uchungu sana kwa mwananchi wa kawaida, na sisi tunasema baba atoe makucha, hakikisha ya kwamba hawa watu ambao wanaenda kinyume na yale ambayo tulikuwa tunatarajia waende nje. Sheria ya Kenya iko very clear. Hakuna mbunge anakosa pesa. Kila mbunge ana haki, kila gavana ana pesa yake. So hakuna utaweza kuomba ati lazima uende uone president upewe haki yako. Tunalipa ushuru sisi wote. Kwa hivyo Kenya hii inafaa tufuate sheria. Na sheria ni kwamba kila mtu apewe haki yake. Hatufai kwenda kuomba president. Tunamuomba kwa nini? Yeye atupe haki yetu kwa sababu tunalipa ushuru sisi wote. Asante.
Haya, basi nilisema maoni ni kinzani na umeyapata Lofty. Natatia kikomo. Mimi ni Zakias Mwasame, kwa heri kwa sasa.
Naam, safi jamani, ni hisia mahuluti kutoka kwa Zakias Mwasame na watu wa Kakamega pale. Wanasema mchuma janga hula na wakwao na mchuma fahari pia hufaharika na wakwao. Wanasema hawa wabunge waliotumwa janga wache wapigwe kalamu ya kiboko. Lakini asante sana Mwasame kwa misimamo hiyo mikali kutoka eneo lile. Na mtazamaji, wengi wanauliza hawa ni akina nani ambao walipigwa kalamu? Wacha nikuonyeshe mmoja baada ya mwingine. Hawa ndio waasi wa ODM ambao walifurushwa katika chama, na wa kwanza kabisa ni Felix Oduor. Huyu ni mbunge wa Lang'ata ambaye anasemekana alionekana Ikulu akila meza moja na Rais William Ruto, na anauliza kuna makosa gani? Elisha Ocheng, mbunge wa Gem, vile vile Caroli Omondi wa Suba Kusini, utakuwa unasikia kauli zake muda si mrefu. Gideon Ochanda, huyu ni mbunge wa Bondo, na Tom Ojienda, seneta wa Kisumu. Hawa wote wako kikaangoni tayari wanakaangwa na ODM. Mbali na hawa, kuna waasi ambao waliadhibiwa wakapata adabu ya ghadhabu kwa kuadhibiwa, kitanzandimi hicho. Mark Nyamita wa Uriri, huyu akagongwa milioni 1 kama adhabu. Paul Abuor, mbunge wa Rongo, akapigwa faini ya shilingi milioni 1 pia. Alafu Esther Passaris ambaye ni mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Nairobi akaambiwa atoe robo milioni. Lakini kuna masharti, haikuwa tu ni adhabu hii peke yake. Masharti ni kwamba malipo haya yatolewe ndani ya siku 60. Nakumbuka ni ya wiki jana, kwa hivyo tayari wiki moja imesanzuka, tunahesabu wiki 4 zilizosalia ama 5 hivi. Alafu pia waandike barua kuomba msamaha ndani ya siku 7, Zinakamilika hizo siku 7, kwa hivyo tunatarajia na kuona namna gani. Lakini kilichojitokeza jana kule Migori, walizungumza hawa waliofurushwa kwamba watakwenda mahakamani kupinga uamuzi huu. Wanasema hawakupewa nafasi ya kusikilizwa. Madiwani ambao walipokonywa uteuzi wao kule Kisumu walikuwa watano. Mmoja ni Caroline Opar, Kennedy Ajwang, Regina Kizito na Peter Obaso. Kuna mwingine watano ambao walipokonywa uteuzi wao. Kwa hivyo si wawakilishi wadi tena hawa, kwa sababu walikuwa wamepatiwa tiketi kwa sababu wako ndani ya ODM, lakini wakaonekana kupinga upigaji kura wa spika wa kaunti la bunge la Kisumu ambaye alikuwa chama kinamhitaji. Walipoenda kombo na hilo, basi ikawa hivyo. Sawia na Esther Passaris wa Nairobi ambaye alikwenda kinyume na kauli za chama chake kwamba waupinge mswada wa fedha ambao sasa hivi ni sheria mwaka 2023. Yeye akasema anaunga mkono, ndo akatozwa ile faini ya robo milioni. Bila shaka huu ndo msimamo sasa na hali ambavyo ipo ya wale ambao waliweza kufurushwa chamani na kupewa adhabu. Lakini tusikilize kauli ya mbunge Caroli Omondi akiwa katika eneo la Migori hapo jana. Alisema nini kuhusu wanaonewa ama ni sawa? Tumsikize.
Sasa makosa iko wapi? Mimi ni mjumbe wa ODM, nilichaguliwa kwa chama ya ODM, lakini mimi ni mchapakazi. Watu wangu wanalipa ushuru, serikali ni moja. Sasa mimi niwache kuingia serikali mahali ushuru yetu inaenda, niende kungoja?
There is only one president in the Republic of Kenya. We didn't vote for him, but he has been declared so by all constitutional organs in the country. There is nothing we can do about it. It is what it is. Now, we have to deal with that reality. We are being told that it is wrong to meet that president. Yet, all our MPs, yes, the other day you saw Mheshimiwa Memusi Kanchory from Kajiado met the president in State House. He has not been expelled. We saw Abdulswamad, governor of Mombasa, and MPs of Mombasa meet the president. We saw Governor Otuoma of Busia with all the MPs meet the president. They've not been expelled. Why us? Why us? Why only Luos? Makosa gani tumefanya?
Na mtazamaji, ni kauli ambazo kweli zinatoa misimamo tofauti pale na hoja za haja. Amezungumza kwanza Bernard Shinali ambaye ni mbunge wa Ikolomani, akasema kwa nini tuonewe? Alafu mwishowe kabisa huyu ni Caroli Omondi, mbunge wa Suba Kusini, anasema kwa nini sisi, kwa nini sisi wa jamii ya Luo, lakini wengine wakienda kule Ikuluni hawachukuliwi hatua yoyote. Karibu sana Evelyn Ogendo, na asante sana kwa kufika studioni.
Asante.
Aha. Kauli hizi ambazo zimetolewa haswa hii ya mwisho ya Caroli Omondi, anasema kwa nini sisi, kwa nini sisi jamii ya Waluo? Unaona wanaonewa kama jamii ama abebe msalaba wake mwenyewe?
Si mambo na kuonewa. Unajua kwenye siasa, Lofty, kuna tashwishi nyingi sana pale, kuna pepelelezi za uongo pale zinaendelea. Unaweza pata wale informers, kuna mambo nyingine wameenda wakasema. Kwangu mimi ukiniuliza sasa, tuseme mbunge ameenda kukutana na president, huyo ndio president wa the Republic of Kenya. Atafanya kazi vipi kama hawezi fanya kazi na president ile haswa ule kiongozi rais, anaitwa nani, Mheshimiwa Raila? Yeye si president wa hii country. Hawa wabunge watafanya kazi vipi kama hawezi shirikiana na president? Angalau sio ati akienda kuona president anaenda, tuseme anaenda kubembelezana his rights, kwa sababu kila mtu anaamini akuna rights ya kupewa funds to the constituency. Kile mimi naona ile tuseme party constitutions zote zinaruhusu wale viongozi wanakuwa kana kwamba ni dictatorship. Kwa sababu tunapomaliza msimu wa uchaguzi wa kura, mbona mtu asikuwe na uhuru basi? Sababu unajua kuna wale tuseme ni constituency, kuna wale madiwani wamechaguliwa kutoka chama zingine.
Naam.
Inamaanisha hawawezi kama madiwani hawawezi shikana wakafanya kazi pamoja ili wasaidie wananchi. Na tena kwa upande mwingine mi nasema hiyo ni kind of dictatorship. Tukirudi nyuma kidogo, wakati wa handshake hii ya Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Unaona hao wengine wafuasi wote, kila kitu iko sawa by the boss, iko sawa by the leader ya chama.
Naam. Naam.
Sababu ile wakati mwingine walikuwa pamoja, walikuwa offended wote pamoja, lakini wakati wa handshake ilifika, hao wafuasi hawakuelewa kulienda nini. Kwa sababu gani?
Aha.
Kiongozi yeye ndio mwenyewe ako na uamuzi nini kitachoendelea. Na hawa kitu inao wadhuru hawa wenye wametolewa wabunge wanatolewa kwenye chama, kuna wale watu wanaitwa informers.
Naam.
Siasa iko na backstabbers. Mara nyingi unaweza pata Lofty mtu anakuchukia kwa sababu wale informers wamejulikana wa ndani, ni sababu wamepeana misinformation, na hiyo it's part of siasa. Ndio maana inasemekana siasa ni mahala pachafu.
Aha. Aha. Naam.
Politics is dirty.
Kwa hivyo unasema kwamba kwanza unalaumu katiba ya vyama inagandamiza wanachini na kumkinga bosi pale juu.
Yes,
Pili unasema kuna ubaka pale ndani na kuchongeana chongeana katika chama.
kuchongeana chongeana.
Shikilia hapo hapo, acha tumlete Mary Ariviza ambaye huyu sasa anajua kilichoendelea, manake alikuwa ndani ya ODM hapa Nairobi kwa miaka 5 kama diwani, na ulikuwa unamuona sana mstari wa mbele pale katika bunge waking'ang'ana nani awe spika. Kwa hivyo kilichowapata wale madiwani wa Kisumu anakijua Mary. Mary, wanaonewa hawa, manake wengine wanasema ni jamii fulani inalengwa, ama unaona walifanya makosa wanafaa kuadhibiwa?
Asante Bwana Lofty. Ukiingia chama lazima ujue kuna sheria ambazo chama hufuata. Huwezi kuingia chama cha watu ama cha mtu ama chama ambacho kimetengenezwa na watu na uanze huko kufanya mambo yako. Ukiingia chama kuna constitution, na ukienda kwa Registrar of Societies, ODM chama chingine chote kimeweka huko matarajio yao, yani constitution yao. Na constitution ya hichi chama chetu ni ya kwamba ukiingia ndani unafuata kile chama itakwambia. Huwezi kwenda huko na ukaanza kujigamba gamba, utaenda koti, utaenda nini. Hiyo koti ikiwa upande wako kama umekeuka hali ya chama cha ODM, itakuwa koti zetu zinaenda inaenda kombo, kwa sababu koti haitakikani kuinterfere with the constitution ya ODM ambayo imewekwa kwa Registrar of Societies. Kwa hivyo chama kiko na haki ya kukuregister, chama kiko na haki ya kukuregister, chama kiko na haki ya kukutoa. Mambo ya kusema kwamba watu wa kabila fulani ambao wanalengwa, hakuna, kuna Waluhya pia hapo, na natarajia kwamba ujue hiyo tu ni vile mmoja wetu amesema baba atoe makucha, kwa sababu hii ni mwanzo, huu ni mwanzo wa kuwaonyesha ataweza kufanya kitu. Watu wasifanye hivyo.
Bi Mary,
Hauwezi kwenda kusalimiana na president, si vibaya kama kuna meeting fulani, lakini kwenda huko alafu anamdhihaki, anahidhihaki chama cha ODM akisema kwamba hata mimi nilikuwa ODM nikatolewa nikakuwa vice president. Hiyo ni kama kuingilia siasa za ODM, na yeye kama rais wa nchi hatakikani kuingilia siasa za chama cha ODM kwa sababu yeye si mwanachama wa ODM kwa sasa, yeye ni mwanachama wa UDA.
Naam. Bi Mary, wewe ni mwana ODM kindakindaki, wanasema ni mwanachama wa kudumu wa maisha. Sijui sitatumia ile ya kufa kuzikana kama wanandoa, lakini upo ndani ya ODM na uko ndani kufa kuzikana na ODM.
Niko.
Evelyn ametoa hoja nzuri sana kwamba hii katiba yenu kwa mfano kama ya ODM na si ODM peke yake, mpaka vyama vingine vinaonea wanachini kumtetea na kumlinda mkuu wa chama. Kwa nini Raila Amolo Odinga alifanya salamu za heri na aliyekuwa kiongozi wa Jubilee wakati ule ambaye alikuwa ni Rais Uhuru Kenyatta aliondoka, mbona yeye hakuadhibiwa na chama?
Wewe unajua chama ODM si chama Raila, baba Raila peke yake.
Naam.
Chama cha ODM kiko na executive committee, kuna committees zingine ambazo zinafanya vitu tofauti tofauti. Nani ameambia watu ya kwamba hakuenda kwa hicho chama za executive na wakatengeneza mambo na wakasema huu ndio mwelekeo tunaenda? Kulikuwa na executive, sio kila mwanachama wa ODM aambiwe. Unajua ni kama kanisa. Huwezi kwenda kwa kanisa na ukaanza kukua pastor, ukaanza kukua mshamanzi, ukaanza kukua mama kanisa. Huwezi fanya hizo vitu pamoja. Kile kinafanyika ni ya kwamba kuna executive committee ambao wanashauri pastor. Kwa hivyo baba alikutana na watu wa ODM ambao wako kwa executive committee na wakasema huu ndio mwelekeo tunaenda. Na sisi wanachama wengine ni lazima tupande, kwa sababu hawezi kufanya meeting Na unajua ODM ndio chama kikuu sana East and Central Africa kwa usajili. Kwa hivyo huwezi kufanya mkutano kama wewe ndio party leader na watu wote wa ODM, lakini ukifanya mashauri na watu wa executive ni wanatuwakilisha sisi wengine ambao kwa hivyo hakuna cha mwanadada yetu hapa asema kwamba ati baba alifanya kila anataka. Hakufanya, alishauriana na party leadership, party organs.
Kwa hivyo unasema mlimruhusu nyie kama wanachama wa ODM wafanye alichofanya.
Hivyo ndio nasema. Hakufanya tu peke yake. Sio lazima kila mtu aambiwe, na pia wanataka kuweka mkono wao, wanakula huko kwa ODM na wanaweka mkono mwingine kwa nyungu ya UDA.
Shikilia,
Kusalimia president si mbaya, kwenda kwa mkutano si mbaya, lakini kwenda huko na mnasema mkikuja kufanya na mimi na kazi hata nitawaonyesha vile mtaenda koti.
shida ni kula.
Na president is on the, rais wetu amekuwa on the map saying that. Hiyo ni madharau, na hatutaki kurudi chama kimoja kama 1992.
Haya.
Rais wetu alikuwa wakati huo kijana kijana chupe chupe akiwa pamoja na Rais Moi.
Naam.
Na baba huyu Raila Amolo Odinga alipigania
Vyama vingi.
vyama vingi viwe hapa.
Naam.
Hatutaki kurudishwa 1992, hatutaki kurudishwa 1970 na 1960.
Haya. Shikilia hapo Bi Mary.
Lazima kuwe na multi party na parties lazima ziheshimiwe.
Naam, ametoa hoja zake Mary pale na cha msingi anasema kwamba si vibaya kusalimiana, lakini nafikiria hoja fiche pale ni kule kula viungo viwili, unakula hapa unakula pale, lakini asitaka kushiba nani? Ndio swali ambalo labda Mkenya utajiuliza unapoendelea kusema nasi mitandaoni. Hata hivyo nafikiria ni vizuri pia kwa sababu wengi wamejitetea, haswa kwa mfano kama Jalango akasema kwamba alifika Ikuluni kutafuta maendeleo kwa ajili ya wana Lang'ata, na kauli hii pia ilitolewa na spika wa bunge la taifa ambaye ni Moses Wetangula akiwa huku huku Migori hapo jana. Tumsikize pia anasema nini alafu tuchambue.
If it is good for the party leader of a certain party to go to Mombasa and sit with President Ruto and talk about Kenya, it must be equally good for Nyamita to go and see the president and talk about Uriri. What is good for the goose is good for the gander. Kwa hivyo mi naomba tu, wewe ulichaguliwa kuongoza watu ya Uriri, wewe wakilisha wao, fungua kila mlango. Kama ni kufika kwa president ndio pate hospitali mzuri, enda. Kama kufika kwa Omolo ndio pate OCS mzuri, enda. Kama kufika kwa Susan ndio pate kitu mzuri, nenda. Don't be inhibited, don't be curtailed, and don't be sold any fear in the course of your work.
We need to take the government program seriously so that we benefit like everybody else. And the government of William Ruto is working for every Kenyan without any discrimination. So if anyone is telling you not to participate in the government programs, you need to tell them that that is not how to build a cohesive country.
Tumewasikia hapo. Huyo wa mwisho ni Raymond Omolo ambaye ni katibu katika Wizara ya Usalama wa Masuala ya Taifa na Mambo ya Ndani. Evelyn, kuna kasumba ambao Wakenya wameikataa, wamezungumza kwa kinywa kipana kwamba si lazima nikurambe nyayo nipige magoti ndio niletee maendeleo. Lakini ukisikia kauli ya Spika Wetangula anasema kwamba haina neno jamani, kama maendeleo yanatoka na nyinyi kuja karibu na rais na viongozi serikalini, fanyeni hivyo. Wasemaje?
Unajua Wakenya mara nyingi wanataka kufanya vitu when it suits them, kwa sababu wanaelewa culture ile iko Kenya yetu ya leo ya siasa. Lazima uwe karibu na kiongozi ndio wewe upate maendeleo. Yes, ni right yako, na haswa kuliko ku avoid hizo delays. Tuseme for example mbunge wa kama hawa wa South Nyanza wale wenye wako pale, lazima uzungumze na president for prioritizing, ndio utapata maendeleo, ndio utapata mwisho, utapata maendeleo kabla utoke uongozini.
Naam. Naam.
Lakini ile ku avoid delay lazima ufanye kazi na president. Na pia on the other side, Lofty, mimi nataka mimi naelewa frustration ya baba, naelewa frustration yake, kwa sababu ukiona hao wabunge wengi wale wametiwa kalamu, Hao wabunge wengi ni kutoka eneo lake, kutoka stronghold yake.
Naam. Naam.
Unaona ni kama ile frustration ako nayo na zile hasira ako nazo, kwa sababu kama watu wa ndani, unajua lazima aweke vitisho, sijui kama ni vitisho ama adhabu, lazima uadhibiwe, kwa sababu ndio wengine akiacha hivi wengine wanaweza hofu yake. Mimi kwangu mimi ni
Ni kupoteza wafuasi.
mtazamo wangu ni vile hofu yake ni ile kama stronghold yangu, kama kitchen cabinet yangu yenyewe
Naam. Inanitoka.
inanitoka, inanitetesha, inatoka. Kama wa ndani wanatoka, sasa waangalau wale wa nje itakuwa vipi?
Itakuwaje?
Sasa lazima checks and balances, na lazima pale mtu ataumia, pale mtu ataumia.
Naam.
Sasa ndovu wawili wanapopigana, nyasi ndio inaumia.
Shikilia hapo hapo, labda tupate kwa sekunde 5 pengine kauli yake ili hii hoja isipotee ya maendeleo. Bi Mary, maendeleo wanaadhibiwa kwa sababu wanatafuta maendeleo. Wetangula anasema ingieni, bisheni milango Ikulu mpate maendeleo. Kauli yako?
Kitu cha kwanza ningependa kumkosoa spika wa bunge la nchi kwa kwenda kuingilia mambo ya siasa za parties. Yeye anatakikana awe neutral, yani awe asipendelee upande wowote. Akiwa bunge anatakikana awe mbunge wa watu wa ODM, awe mbunge wa UDA, awe Azimio ama Kenya Kwanza. Kwa hivyo ni vibaya sana kuonekana ati anachukua pande fulani. Hajaelewa kazi yake vizuri, maybe anatakana aende ajisomee mwenyewe. Kitu cha pili ni ya kwamba maendeleo ni vile wananchi wamesema tunalipa kodi, na hii kodi tunatakikana tupewe maendeleo yetu bila kwenda kulamba mikono za watu na
Kuwapigia magoti.
kuwainamia na kuwapigia magoti. Tunalipa tax, na hii constitution ya 2010 hiyo ndio ilikuwa inatakikana ya address. Ilikuwa ina address marginalized areas because of political reasons.
Naam.
Na ni vibaya sana kuona hii constitution inakuwa mutilated. Watu wanatakikana wapate maendeleo mpaka kwa MCA, kwa ward, na hiyo ndio Ward Development Fund. Hata tukiwa Nairobi hiyo tulipitisha na tukaweka kila ward inatakana ipate pesa fulani za kutengeneza ward development, alafu MP anapata CDF za kutengeneza development zile wananchi wenyewe wanaanzisha, na inaenda hivyo. Na national government inatakikana ingie kwa sehemu zingine. Kwa mfano ministries kama health na agriculture ziko kwa county government. Hii serikali kuu inatakikana ipatiane pesa kwa haraka ili wananchi waweze kupata hiyo ikifanyika katika county government, sio pia waanze kupeana mbolea, waanze kupeana nini. Hiyo ni kazi ya county government. Kwa hivyo wanatakana wapeane pesa kwa county government, county government ifanye kazi.
Naam.
Kwa hivyo kila mtu analipa kodi Kenya hii.
Aha. Bi Mary.
Kuanza kuona ya kwamba, na hiyo ndio Wakenya wametoka na hatutaki kurudishwa nyuma.
Naam. Haya. Haya, Bi Mary, shikilia hapo hapo hoja yako komavu, tutakuwa tunarudi baadaye, lakini hapa alipo Mary hapa nitakuwa namuona Billy Otieno. Naam, nitakuwa narudi naye katika muda usio mrefu, tayari yuko na wana Taita Taveta, watakuwa wanatoa kauli zao. Hakuna mbunge wa Taita Taveta ambaye ameadhibiwa, lakini wanasema hata hao wa huko Nyanza ni wetu. Katika muda usio mrefu, mtazamaji usiondoke, twarudi na mengi zaidi. Endelea kusema nami mitandaoni, sera, siasa na uongozi.
Benefits of ordering with Glovo. Glovo allows you to order anything you want at the comfort and convenience of your home. Craving fried chicken or pilau or pizza? Easy and simple. Order on Glovo today. Glovo, order anything, we deliver in minutes. With Glovo you order anything unataka and when you get it una celebrate because kukuchoma imefika na wakati keki inafika ndio sherehe inaanza. Order Glovo, will deliver in minutes.
Playing video games at a professional level takes a lot of skill, a lot of practice, a lot of discipline, just like any other sport. It's not an easy journey, especially when you have a lot of eyes on you and you're coming in as a minority in the space. Here in Kenya, I'd like to think I'm well loved, but feeling all that love in South Africa, it feels like, yo.
The crowd is into it.
I think we're over.
The crowd is into it.
It's over.
The crowd is into it.
It's over.
Great block. Oh, this one is over. Yes.
The Hustler Fund, what's the latest in terms of the numbers that you're churning out?
As of August 10th, we had disbursed 33.3 billion. We had also reached about 17.2 million borrowers. The fund had also mobilized about 1.79 billion in terms of savings. Many of the guys who have defaulted are those ones who borrowed in the beginning. I think those ones came in thinking that this was a grant. Our hope is that within the next 5 years, we will have demonstrated that this sector is as vibrant and this is the greenfield area for growth, just like the mobile telephony companies did.
Karibu tena mtazamaji, ni fahari yangu naendelea kutazama NTV Sasa Jumatatu hii ya sera, siasa na uongozi. Na ndo hivyo tena, wanasema kwamba wagombanao ndo wapatanao. Je, hawa wa ODM watapatana baada ya kugombana? Lakini akikufurusha sijui kama utakuwa na nafasi ya kugombana naye tena ili muweze kupatana. Swali tumekuuliza, je, unaona ni vyema kwa hao wabunge waasi chamani kuadhibiwa ama waachwe watekeleze jukumu lao la kidemokrasia? Zungumza nasi mitandaoni iwapo unaona ni vyema waadhibiwe wabunge waasi chamani ama waachwe wafanye mambo yao, maana ndio demokrasia, kuwa huru na kufanya vitu kihuruhuru. Kupata mengi zaidi mtazamaji, na kupeleka hadi Taita Taveta kaunti hii ambapo huyu ni Billy Otieno ako pale kutaka kuzungumza na wananchi iwapo wanahisi vipi kama wabunge wao wanaonewa au la. Billy.
Naam, shukran kabisa Lofty. Ni kwamba eneo hili la Taita Taveta limejulikana kuwa ngome ya Raila Odinga, na kwa muda mrefu wakazi wa Taita Taveta wamekuwa wakijipata katika mrengo wa ODM na katika uchaguzi uliopita eneo hili waliweza kuchagua kupitia chama cha ama kupitia mrengo wa Azimio, na kwa sasa wabunge wa eneo hili kutoka Taveta hadi Wundanyi hadi hapa eneo bunge la Voi wako katika chama cha Wiper, ambapo wakati wa kampeni zilikuwa zipo chini ya mrengo wa Azimio. Na kwa sasa nitakuwa nikizungumza na wakazi hapa niweze kusikia hisia yao kuhusiana na msimamo wa Raila ya kuweza kuadhibu wabunge ambao ama mtu yote ambaye ameweza kuchaguliwa na chama cha ODM na ameweza kujiunga na serikali. Labda ukija karibu tuelezee kwa majina unaitwa nani, alafu tuelezee hisia yako ni vipi. Tumeweza kuona Raila Odinga ameweza kutoa msimamo wake kusema kuwa atawaadhibu wote ambao wameweza kuungana na serikali ama kulalia mrengo wa Rais William Ruto. Labda kwanza kwa majina yako, karibu katika NTV.
Asante sana kijana wangu. Mimi kwa majina yangu anaitwa Michael Mwakio na mimi ni mkazi wa hapa Voi na ni mzaliwa wa Voi wa Taita.
Naam.
Sasa mimi ninasema kabisa kwamba sisi tumejaribu kwa wakati mwingi tukijaribu kupigia baba na tukiwa na hamu na uongozi wake, lakini hata japokuwa tunapigwa chenga, lakini bado tuna matumaini na baba.
Naam. Naam. Wewe unaona vipi viongozi ambao walikuwa wamechaguliwa kupitia chama cha ODM na kwa sasa wameweza kujiunga na mrengo wa serikali?
Unajua kitu kama neno kama hilo kwa kweli baba ni neno ambapo la pia linatuaibisha kama sisi Wataita ama Wakosti, maana tunajua kabisa kwamba Hatuwezi kuwa na msimamo tena ukashindwa na kitu kidogo, labda kwa chai, mpewe chai nikakatili wewe.
Naam.
Lakini nasema kwamba wale ambao wamefanya mahivyo wamefanya makosa tayari.
Naam. Naam, shukran kabisa. Ni hisia yake mzee huyu. Labda nizungumze na mkazi mmoja hapa kaunti ya Taita Taveta, tuelezee kwa majina yako, tuelezee hisia yako kuhusiana na msimamo wa Raila Odinga kuweza kutaka kuwaadhibu wote ambao wameweza kukihepa ama kuweza kuungana na mrengo wa Rais William Ruto.
Kwa majina kwanza kabisa naitwa Nicholas Mwakazi. Mimi ni mkaaji wa huku Voi, Taita Taveta. Mimi nashukuru sana kwa uamuzi kama huo, kwa sababu haina maana kwamba tunakuchagua ukiwa katika chama hiki cha Azimio chini ya ODM, Wiper ama Azimio, alafu unakuta kwamba wewe umeshapata, alafu unaenda kule mbele unadanganywa kidogo na hali ya kifedha, alafu baadaye unahama tena, unahama eti unatafuta maendeleo ama una betray mkubwa wako. Naona hiyo ni makosa kabisa, na hapo nakubaliana kabisa kwamba sahihi tungeambia kabisa kwamba ukihama chama unafaa kwenda kwa by election, urejeshwe nyumbani. Afikiri wengi wangekuwa wanaogopa huo msimamo.
Naam, shukran kabisa.
Yes, yeah.
Ni hayo tu baadhi ya hisia kutoka kwa wakazi wa hapa eneo bunge la Voi County ya Taita Taveta, lakini kumbuka kwamba safari ya Rais William Ruto hapa katika kaunti hii tuweza kuona baadhi ya wabunge wakiweza kusema wazi kuwa wameungana na serikali, na japo kwa sasa hatujaweza kuona hatua yote ambayo imeweza kuchukuliwa na labda tutasema kiongozi wa Azimio Kalonzo Musyoka ama kiongozi wa Azimio Raila Odinga. Ni hayo tu kwa sasa, atakuwa na kurudisha katika studio zetu mtazamaji wetu, kwako studio Lofty.
Na mbili bambam kabisa na wananchi pale. Msalimie huo mzee hapo nyuma yako, lakini umkumbushe kwamba uvutaji wa sigara unadhuru afya yake. Naam, asante sana. Bila shaka ndo hisia hizo kutoka kaunti ya Taita Taveta, na nafikiria kwa sasa tupate kauli vile vile ya Caroli Omondi yuyu huyu akizungumza kwamba waasi wote ambao wamefurushwa vyamani hatimaye huwa wanafaulu katika siasa za kitaifa. Kweli urongo? Tumsikize.
And let me say this. There is something unique. Whenever you are expelled or harassed or hounded out of ODM, your political career goes up. And I'll give you examples. I'll give you examples because I've been in ODM since day one. I'm the one who distributed the life membership numbers. When we kicked out Mvurya from Kwale, he retained his seat as governor. Today is a minister. When we kicked Aisha Jumwa, today she's a minister. When we kicked out William Ruto, today is the president. Are we together? When we kicked out Mpuri Aburi, yule tunaita Raila wa Meru, today is the party leader of Nipeu and his MP. Are we together? And it goes on and on and on.
Hisia zake hizo. Nafikiria nimemkata kalima Mary Ariviza. Kwa hivyo kwa hili tuanze nawe kabla kuja kwa Ogendo. Kauli zake zina mashiko ama unahisi vipi?
Caroli Omondi, with all due respect, yeye ni mtu ambaye baba amekuza. Hii mambo ya marebellion katika hii nchi si nzuri. Katika constitution yetu ya 2010 kuna what is called values, integrity, value of being a man of your word. What sijui watu wanafikiria namna gani, role models gani? Yani tunafundisha nini watoto wetu? Kutokuwa na msimamo, kutokuwa na value system, kutokuwa na msimamo ambao unasimamia. Ukienda kwa chama cha ODM inamaanisha unaenda kwa maadili ya ODM, sio baba peke yake, ni maadili ya ODM ambayo ni a just society, social justice na vitu kama hizo. Kwa hivyo huyu Caroli Omondi, nakumbuka baba akiwa prime minister alikuwa kwa ofisi ya baba. Mambo ya watu kutokuwa na msimamo na kwenda kwa kanisa, naona wahubiri hapo nyuma, si vizuri. Lazima tuwe watu wa msimamo. Tunafuata chama cha ODM kwa sababu ya msimamo wake wa social justice.
Yaani mambo ya kukua na haki kwa kila mtu. Kwa hivyo kama we unajua unataka chama ambacho kina ukora ukora, enda pali cha chama ambacho kina ukora ukora.
Lakini Bi Mary alichosema na kutoa mifano hai kwamba kunao ambao walifurushwa chamani kwa sasa ni watu wa maana kisiasa, alivyowataja akina Aisha Jumwa na wengineo, hapo kuna ukweli?
Ukiwa hapa yes. Na ndio hiyo ndio nakuja kwake, kwa sababu hiyo wakiwa State House kwa utani, rais aliwaambia kwamba hata yeye alifurushiwa chama cha ODM na sasa akakuwa deputy president na sasa ako president. Kwa hivyo ni hali ya kufundisha watu wasikuwe good role models.
Aha.
Unafanya, unaenda unavuruga vuruga vitu, unatoka, alafu unafikiria. Na Wakenya lazima tuwe na msimamo pia.
Haya.
Tusichague watu ambao hawana tabia nzuri, hawana msimamo, hawana value system. Tunachagua wakora wakora. Kitu kingine, watu kama kina Ojienda, kina nani, hao watu wote ni wale vijana ambao baba amekuza. Ni vibaya sana kusimama juu ya mtu ambaye amekukuza, mtu ambaye anasimamia ukweli. Na Kenya saa hii inataka ukweli. Mnaenda huko kwenda kujifanya sasa mko against him na madharau madharau. Kwa hivyo baba ashike hivyo hivyo. Na kuna watu wengine, hata kuna wale nominated. Wale nominated wale wakati walikuwa wanapiga tax, kuna wengine hata walikataa kupiga ama nini. Kwanza nominated hutakikani kwenda huko kufanya vitu zako. Chama ndio kimekupeleka huko ili usimamie chama.
Haya.
Kwa hivyo baba, tunangoja wengine ambao utatoa.
Haya. Naam. Naja kwako tena Mary, lakini pengine Evelyn nipate kauli zako. Ni kweli kwamba waasi hufanikiwa maishani haswa kisiasa alivyosema Bwana Karoli pale, japo amepingwa na Mary?
Lakini mimi naona vile anasema ni ile, unajua vile unaweza kuwa uko na pigo, ile frustration, anajaribu kujiredeem, lakini vibaya sana. Kama umefurusha kutoka kwa chama kuna mambo mengi. Lakini mimi swali mimi nataka kuuliza hata Bi Mary.
Mary,
Yaani hao watu tuseme for example mimi nimeenda hapo nimekuwa mbunge na chama cha ODM. Mimi sina rights zozote kwa sababu inakaa constitution, sitaki kusema constitution yao sio nzuri ama ni mbaya. Hawa watu wenye chama, sababu kuna masharti, nafikiri kuna hela au lipa ndio unakuwa member, left member.
kweli
Kuna ile mambo yeye wao ni wakati gani wanasikizwa, kwa sababu mi kwangu mimi sijasema ni vizuri
unahisi kwamba wale wadogo hawasikizwi,
ya nahisi kwamba wasikizwi, na kuna wale sijui ni waite veterans ama ni waite nani, wale vigogo wale wa chama.
vigogo wa chama? Na ni kama Mary ni kigogo, ni kigogo.
Mary ni mmoja wao. Bila kupingwa, bila kila kitu ako na jibu. Unaona vile hapa anatuambia ati wakati wa handshake anasema mnajuaje? Kwa sababu najua mimi na wewe hatuko pale kule ndani ODM, ndio hatuko jikoni, ndio tuhakikishe ya kwamba lile jambo alisema ati wao wenyewe walijadiliana ndio wakaenda kwa handshake, sababu watu wengi wa ODM walikuwa very frustrated.
Hatuko jikoni pale, ni la ukweli,
Sasa mimi nashindwa mwenye alikuwa close ni nani, lakini unajua hatuwezi uliza kwa sababu sisi wenyewe hatukuwa exactly, hatuko ndani, ndio tukaja tukajua.
hatuko ndani.
Sasa hao vigogo nasema kuna vile wananyanyasa hawa wengine na si vizuri, kwa sababu hii mambo yote tuseme wengine wanafukuzwa, wengine wanaachwa ndani, inamaanisha pale kuna mambo mengine, kuna mambo fiche yako pale, kwa sababu kuna pelelezi nyingi ya uongo na hiyo ndio siasa sasa, sababu unapata kiongozi
Kwa mfano wamemtaja gavana wa Mombasa Abdulswamad, wakasema mbona yeye tulimuona Ikuluni, mbona hakufurushwa? Hawa kina Karoli wamemtaja sana.
sasa labda yeye ndio mkubwa wale informers, sababu unajua inakaa kama vyama sasa hivi Lofty, wale informers ndio wameshikilia hivi kiti chako, ndio wameshikilia hivi, ndio wameshikilia kila kitu. Ile backstabbing iko kwa siasa ndio iko kubwa sana. Ndio mimi nasema hawa hawezi pewa fursa ya kujitetea angalau kabla ya kupigwa shoka.
Lakini Mary, nafikiri Mary ameelezea, japo nitampa nafasi ya kujibu kwamba ukiingia chamani kuna katiba.
Yeah.
Sasa sijui Mary, hii nafasi ambayo Evelyn anasema wadogo wapewe pia wawe huru kujieleza, inafaa kuwa nafasi kiasi gani na uhuru kiasi gani?
Mbona wasijibu kumeenda vipi? Mbona akiwa Ikulu kukula, mbona asiulize mlikuwa mnakula mkizungumza nini? Shida ni chakula, sababu mimi mwenyewe nikiwa njaa nitaingia nikule mpaka na adui. Kwa constitution yenu mmeandika ati ukiingia kwa hii chama lazima useme huyu na huyu ni adui. Mume outline hapo kwa constitution yenu ya ODM, mkasema tukiingia hapa huyu na huyu will becoming Tutakuwa na maadui time to time, time to time. Mna update hawa ndio wasiende wakale na maadui wa chama.
Nafikiri sasa navyosema Mary kwamba kuna kula na kuna kula. Sasa sijui huku kula kulikuwa kupi.
Kula hiyo ingine ni ya brown envelope.
Sasa sielewi mimi, sijui Evelyn, lakini Mary kwako
Sema ni ya kwamba ukienda chama, na hii ni si Kenya peke yake, Tanzania huwezi kwenda kwa Chama cha Mapinduzi na ule chama cha opposition, huwezi.
chama tawala.
All over the world ukiingia chama, kaa kwa chama. Kuna hata kabla hujachukuliwa kuna riot act ambayo una sign, na among that is ukienda tu ukikiuka tu mambo ya chama na kufanya vile unataka, huwezi kufanya hivyo, na hakuna cha ati hawasikilizwi. Mimi nikiwa MCA wa Nairobi tumekutana na viongozi wa ODM mara mingi, na namba 2 kuna vile mnajadiliana kabla msimamo fulani haijachukuliwa. Hawa ni wale wanafikiria. Ndio Mheshimiwa Jalango, siasa si sarakasi, lazima uwe na msimamo. Siasa si ya comedy, lazima uwe na msimamo, na msimamo ni ODM ambayo ilikupeleka kwa bunge. Kwa hivyo sio ati huwezi kusalimiana. Tukitoka bunge hapo nje, Jubilee, ODM wakati wetu tulikuwa tunasalimiana, hata tunakula pamoja kwa hoteli, tukaenda makomitizi na nini, tuko pamoja. Lakini kuna msimamo wa chama lazima ufatwe, na hiyo chama iko na structure. Kuna vile inatoka kwa party leader inaenda kwa executive committee, National Executive Committee, inakuja mpaka mashinani. Kila county assembly ama kila bunge, bunge letu la taifa na senate, kuna wawakilishi ambayo wanaitwa, hao ndio wanasimamia ODM.
Naam.
Kuna msimamo huo, na wakisema ni kama chama kimesema.
Aha.
Huwezi kukaa hapo na unachekacheka ukienda kufanya maadili ambayo iko kinyume na chama. Hiyo hakuna. Hata Amerika huwezi kuwa kwa huyu president yuko saa hii Biden na bado unafuatana na ule alitoka ambaye ni Trump.
Na Mary. Aha.
Hapana, lazima uwe tu na Biden.
Naam.
Kwa hivyo hakuna cha hiyo, hakuna ati mtu anaonewa, na mtu haambiwi akuwe kwa ODM kwa kuambiwa kwa nguvu. Mtu anaingia akijua maadili ya ODM.
Bi Evelyn, nafikiri umemjibu, lakini ana swali moja tena kwako.
Natarajia nimejibu dada yangu.
Swali moja tu, mimi niko swali moja tu nakuuliza haswa, tuseme Mheshimiwa Raila kufaulu kuwa rais wa Kenya na kwa sasa ni Mheshimiwa Ruto yuko. Sasa hawa tuseme wabunge wa ODM na madiwani wa ODM wanapoongea mambo ya development, wanapoongea projects za national government zikitickle down kuja kwa counties na chini. So, watafanya haswa kulingana na nyinyi, wanafaa kufanya kazi vipi? Wasifanye kazi pamoja na national government, wabaki kule kwa constituency yao, wanajiconsult wenyewe. Wanafaa kufanya vipi ndio wakuwe na usawa, kwa sababu ile wakati wa siasa sasa imeisha. Sasa mbunge atasema hataki labda chama akitaki awasiliane na president wa Kenya, na sasa wale wananchi wale walimchagua hawakuchagua chama, walichagua mtu ndio awawakilishe. Yeye mwenyewe atakuwa na jibu gani? Atawajibika vipi kwa wale watu wenye walimchagua, awe diwani, awe member, awe mbunge, watajibika vipi kwa maendeleo, kwa swala ya maendeleo?
Naam.
Asante, asante dadangu, nimekuelewa. Ni kwa sababu ya hizo siasa za kumarginalize watu, yani lazima watoto wakue, wa Kenya wakue wakitoka sehemu fulani, lazima wakuwe good girls and good boys so that ndio wapate maendeleo. Na hiyo ndio hali constitution ya 2010 Kenya ilikuwa inaleta ili tutoke kwa hiyo. Hiyo ndio mahali ya baba alileta devolution. Na hii devolution inatakikana county governments zipewe pesa zake on time and very little money should remain, inatakikana ibaki na national government.
Naam.
Kwa mfano health inatakikana iwe kwa devolved system ya county government. Ukulima inatakikana iwe na devolved. Sasa tutakikani kusikia at national government inanunua mbolea, inatakikana ikinunua hiyo mbolea inunue watu wa county government wanunue, na hiyo i oversight, yani hiyo mbolea imenunuliwa.
Naam. Haya.
Hatukatai, lakini president ndiye anatakikana aulizwe kwa nini anatumia kiti chake vibaya, yani sehemu fulani kwa sababu haikumvotia, sehemu fulani kwa sababu haimpendi. Hii mambo ya Kenya sio mambo ya kupenda mtu ama kutompenda mtu. Nalipa tax. In fact, Kenya we are paying tax from the nose. I'm paying over 60%, almost 50 to 60% of my whole earnings go to tax. So mtu kuniambia ya kwamba nikiwa good girl, good boy ndio nitapewa maendeleo, inatakikana awache hiyo ofisi.
Haya. Bi Mary,
Kwa sababu wacha nimalize kidogo Lofty, mtu asikuulize ni mimi ndio ninasema.
naam, naam.
Nasema hivi, hatutakikani kurushiwa mabakio kwa sababu ati sisi si watoto wazuri, wavulana wazuri.
Naam.
Hapana. The president ni mtu wa unity ya whole country. Hatakikani kuwa na sehemu ambazo anazipenda kuliko zingine. Na tunataka kuona hayo katika hali ya uteuzi ya mabalozi, uteuzi wa maparastato, uteuzi katika nchi.
Haya.
Lazima iwe na Kenya first. Na hatutaki kuona hiyo ya good people ndio wanapewa, kwa sababu ikiendelea hivyo hatuna nchi, hatutakuwa na nchi.
Safi. Ha. Asante. Kwa sababu ya muda Mary, nafikiri tunataka kutafuta suluhu na nafikiri mwelekezi wangu hapo utaniruhusu.
Okay.
Kuna kauli moja ambayo ningependa tuisikize ya Madam Beatrice Elachi ambaye pia ni mbunge wa Dagoretti Kusini, yuko chamani na kunradhi, alikuwa jana kule Migori na pia akatoa kauli zake za ni kwa nini mwelekezi wangu itaweza kucheza ama tuchukue aha, tusikize kiduchu tu pale anasemaje kuhusiana na kunani ndani ya ODM.
Nilisumbuliwa sana mimi first term. Ndivyo tuko mimi in my first term I decided, nilifika 2016 hivi, mimi ndo niliandika barua kwa ODM. Nikamwambia sitataka tiketi ya ODM na mwingine basi tachukua. Samberu left ODM ali mapema, nikafungua chama yangu. Sasa nimekuja nao bunge sasa, hii ni mara ya tatu sasa I'm serving my third term. So Karoli, Mark, let's serve our people. Tufanye watu kazi, hii kelele mingi tuachane naye. Lakini ningependa kuhimiza kwamba wale wakubwa wetu waache kutuisa mama zetu. Because you can't have a people walking around here saying those who are working with Ruto ni wajue kama mama yao. Wao hawana mama yao hao.
Saa ingine tunaingiza baba kwa maneno mingi yenye si yake. Yeye ni party leader, yeye ni kiongozi Kenya, si ndio? Hii vitu fitina ndogo ndogo iko ndani yetu, ndani ya ODM. Lazima tukemee itoke.
Safi kabisa. Pepo anasemekana ako tayari, pepo wa fitina ndani ya ODM. Sekunde 10 Evelyn, tukimalizia kauli yako ya mwisho
Mi nasema hivi, wakati unapo wao wanachama tuseme ODM ikuwe UDA, ni vizuri wafikirie, uangalie the bigger picture ya kwamba ukianza kusema umetoa mbunge mwenye amechaguliwa, hela nyingi imetumika, akapata kazi, unaanza kumtoa, ni vizuri pia wafikirie the economic aspect na ya kurudi debeni, na alafu wale wenye hiyo delay ya elections, wale wenye waliochagua huyu mwenye anaondolewa watapata maendeleo yako ikiwa na delay.
ya kurudi debeni. Aha, safi. Ehe.
Kama ni miaka 5 watakuwa na mbunge miaka 4, na sasa nani anapoteza?
Ah, shukran. Shukran sana Bi Mary, sekunde zako 10 kumalizia kwako.
Utapeli ni mwingi huo, ya kusema kwamba unatoka Jubilee, huyo mbunge ni wa Dagoretti North na alichaguliwa na chama cha ODM. Na hii utapeli ya kutoka Jubilee unakuja ODM unachaguliwa alafu unarudi Buda, hiyo haitakikani. Inatakikana uwe na msimamo wa ODM. Kwa hivyo ni vizuri baba achukue huo msimamo, awatoe wote, kwa sababu hata Dagoretti North baba akitoa yeye saa hii bado ni mbunge wa ODM atachukuliwa.
Naam.
Kwa hivyo asifikirie indispensable.
Aya.
Kitu ni ya kwamba okay, asante.
Ehe.
Kitu ni ya kwamba tuwe na chama na vyama viheshimiwe na katiba zao, kwa sababu hata chapter 7 ya constitution inasema ya kwamba vyama viko hapo na viko na constitution yao, and that is article chapter 7 article 3.
Aha. Naam. Ah. Ehe.
Kwa hivyo si vizuri kuingilia mambo ya chama, na mtu akitolewa atolewe na mahakama iwe nzuri, ifuatilie constitution ya.
Naam. Aya, aya. Aya, shukran, shukran Bi Mary, najua bado hujatosheka. Umepata salamu kutoka kwa mwelekezi wangu Jackie, anasema umfunze achukue nafasi yako ya mwakilishi wadi katika kaunti ya Nairobi hizo siasa. Mimi naitwa Lofty Matambo, asanteni sana wageni wangu jamani kwa kuchangia. Endelea kuwa nami manake katika muda usio mrefu narudi na mengi zaidi kwenye NTV Adhuhuri. Endelea kuwa nasi.